Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Pastor Liz, majina hiyo ingine ninaitwa Njeri, na ninampenda Yesu kwa ajili ya kuniokoa.
Amen. Aha.
Niko hapa ni kwa sababu alikufa msalabani siku kama ya leo, Ijumaa kama ya leo, aliacha utukufu wake mbinguni, akatembea katika dunia hii, akafa kifo cha aibu sana msalabani, ili mimi na wengine waliotembea mbele yangu na wengine watakaotembea nyuma yangu tuokolewe na tuwe na uzima wa milele.
Aha. Aha. Hallelujah.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kama uko na uhai mahali kokote uliko, bora tu unasikia sauti yangu, ninataka kwa dakika moja tu tunenee anga hii, na anga hii hatuinenei kwa maneno, tunainenea kwa sauti. Tunaachilia sauti ya utukufu, tunaachilia sauti ya kumtukuza Bwana, tunaachilia sauti ya kusema yeye ni mfalme na hakuna Mungu mwingine, hakuna aliye kama wewe.
Haleluya Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Hakika wewe ni mwaminifu Baba. Wewe ni mwaminifu usiku wa leo. Wewe ni mwaminifu jioni ya leo.
Anatawala mbinguni, anatawala duniani, hata chini ya dunia anatawala.
Hakuna jambo lolote Baba aloshinda neno lako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Na usiku wa leo tumekuja kutangaza ufalme wake, ufalme wake na uje Tasia, ufalme wake na uje Tasia, ufalme wa Yesu Kristo na uje Tasia, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiku wa leo nimekuja kukuambia mpendwa, ya kwamba yote inawezekana.
Amen.
Ambia mwenzako yote inawezekana.
Yote inawezekana.
Alafu muulize inawezekanaje?
Wezekanaje?
Sema yote inawezekana.
Yote inawezekana.
Alafu niulize pasta, inawezekanaje?
Inawezekanaje?
Katika Kristo yote inawezekana. Katika Yesu yote inawezekana.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema pasta, mimi inawezekanaje? Na shida kwangu imenikalia pasta, kila siku ni machozi mchungaji. Kwangu sio mume, sio watoto, ni machozi mchungaji.
Aha.
Inawezekanaje? Sheboza yale.
Hallelujah.
Nimekuja kutangaza ya kwamba inawezekana.
Amen.
Nimekuja kukuambia inawezekana.
Amen.
Hiyo ndoa inawezekana.
Amina.
Kuponywa kwa ndoa inawezekana.
Amen.
Kuponywa kwa watoto inawezekana.
Amen.
Uponyaji wa mwili unawezekana.
Amen.
Nimekuja kutangaza Tasia, nimekuja kukuambia wewe wa kanisa ya GM Tasia, wewe mfanyibiashara wa Tasia, wewe mkaaji wa Tasia, Mungu amenituma kutoka Nakuru na amenituma na neno la laini moja tu ya kwamba katika Kristo yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Aha. Ah. Aha. Hallelujah. Amen. Amen.
Pasta, biashara yangu inafanya vibaya sana. Pasta, madeni imenikalia. Pasta, karibu nichote kila kitu mimi. Mimi hata nimechotwa mchungaji, sina chochote mimi. Mchungaji, mimi hata watoto wangu hawasomi, hawaendi shule, sina pesa.
Aha.
Mchungaji, mimi kila siku ninafanya mkutano na landlord, maana kila siku sina pesa ya renta.
Oh.
Inawezekanaje pasta?
Aha.
Mungu amenituma kutoka Nakuru nikwambie yote inawezekana, yote inawezekana.
Ihi. Amina. Amen.
Kumalizika kwa umaskini, yote inawezekana.
I. Amen.
Mahangaiko na kilio, yote inawezekana.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nataka nisomewe maandiko kutoka kwa kitabu cha Marko 9 kuanzia mstari wa 14, I think 14 ama 17. Biblia inasema yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anauliza, pasa, mimi ukajua zile mambo nimetenda, hata kwa ajili tu mnahubiri hapo, mimi pasi ukajua dhambi zile nimetenda, mimi siwezi sameheka. Mimi pasi njia zenye nimepitia pitia, vitu zenye mimi nimefanya fanya, mchungaji, mimi siwezi nikasameheka.
Aha.
Mimi hata Mungu hawezi akanikubali. Nimekuja kukuambia yote inawezekana. Yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako, sio mimi pasta na wala sio pasta aliyekuja hapa aliyekufa kwa ajili yako. Nimetumwa na yule ambaye alikufa kwa ajili ya hizo dhambi, yule ambaye alilipia gharama ya hizo dhambi. Haijalishi ni mzito ama ni mbaya namna gani, amenituma nikuambie kwa msamaha yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Na kitabu ni cha Marko 9:23.
No, kuanzia 14 ama 17.
Nitasoma kuanzia 14.
Let us begin from 17.
Wacha tuanzie aya ya 17. Maandiko inasema ya kwamba mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, hana pepo bubu, na kila apagapo
Amen.
humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda.
Yes. Yes. My sister stepped away from the word.
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiwezi. 19. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nikichukuliane nanyi hata lini? Mumleteni mwanangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. 21. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji akimwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Sema yote yawezekana. Yes, yote yanawezekana. Malizia tu.
Yesu akamwambia, ukiweza, mara yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Yes, wacha tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakutukuza, tunakuinua na tunalitukuza jina lako. Biblia inasema juu hata ya neno lako, juu hata ya jina lako umeliinua neno lako. Na tunasema ni asante jioni ya leo kwa ajili ya neno lako. Tunafungua mioyo yetu Mfalme, na tunafungua anga hii kwa ajili ya neno lako Mfalme wa rehema, ya kwamba hakuna moyo utakao kuwa mgumu, hakuna moyo utakaoshikwa. Tunanena ya kwamba ni sauti ya Roho Mtakatifu inayonena katika anga hii. Tunatangaza ufalme wa Yesu Kristo, ya kwamba neno lako linapopita, Mungu ishie milele. Biblia inasema haliji bure, lazima likarudi baada ya kutimiza lile ambalo umelitumia Bwana. Na kwa sababu umeachilia neno, Mfalme uishie milele, tunakuomba na tunatangaza ya kwamba neno lako halikurudii bure katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua na tunakutukuza, tunatangaza ufalme wako na ukuu wako katika anga hii katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante, uinuliwe na utukuzwe, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen. My sister, utacheza chini, utatulia, tuhubiri na uokoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Utacheza chini, mahali huko ndio mimi pia nilikuwa, na Mungu anakutafuta, hauko hapa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu alinitoa kwa kuchanganya konyagi na Guinness, hakuna mtu Mungu hawezi kuokoa. Yeye ako vizuri, anatembea. Mimi nilikuwa ninalala kwa mtaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ako sawa, anatembea, amekuja kwa crusade kama anatembea. Kwa hivyo akae hapo asikie neno, kwa sababu siku moja hata yeye atahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Turudi katika neno la Luka, Marko 9 katika jina la Yesu Kristo. Katika Marko 9, ambia mwenzako yote yawezekana.
Yote yawezekana.
Yote yawezekana.
Yote yawezekana.
Na nimekwambia ukiambia mwenzako yote yawezekana, unamuuliza inawezekanaje?
Yawezekanaje?
Yote yawezekana, sema kwa imani.
Kwa imani.
Biblia inasema kwa imani yote yanawezekana. Sasa kukawa na mzee huyu baba mmoja katika neno la Mungu. Biblia inasema kukawa na mkutano kama huu wa Yesu Kristo, na Biblia inasema kukaja baba huyu na mtoto wake.
Aha.
Preach with me my brother. Na akawa na mtoto wake, na mtoto wake alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuwa mgonjwa tu, ulikuwa ugonjwa wa miaka mingi, ulikuwa ugonjwa wa kuzaliwa nao, na haukuwa ugonjwa Ulikuwa ugonjwa wa mapepo, ulikuwa hali ya kurushiwa na wachawi na warogi, ulikuwa hali ya laana za kiukoo.
Aha. Hakika.
Haukuwa ugonjwa wa hospitali, ulikuwa ugonjwa wa kimapepo, ulikuwa ugonjwa wa kishetani.
Aha. Aha. Hakika.
Hatima ya huyu mtoto ilikuwa imeshikwa na shetani.
Mm. Aha.
Shetani alikuwa ametamka, wachawi na warogi walikuwa wamenena, wakasema hatima ya huyu mtoto hawezi akawa kitu, hawezi akatokea kuwa kitu, na nitamkamata tangu akiwa mdogo, nitamkamata tangu wakati wa kuzaliwa.
Aha. Eh. Hakika. Mm. Mm. Aha. Ah.
Na ikawa wakati mmoja baba ya huyu mtoto akawa anatembea kwa mkutano kama huu.
Mm. Ehe.
Ninataka kutangazia yoyote aliye katika mkutano huu, iwe uko hapa ama kwenye duka lako ukitusikiza, ya kwamba siku ya leo ni siku ya kukutana na Yesu, ni siku yako ya kuonana na Yesu.
Hakika. Aha. Ah. Mm. Hakika. Hakika.
Haijalishi ni ugumu gani uko kwa maisha yako, hii ni siku yako ya kukutana na Yesu.
Eh. Hallelujah.
Hajanitoa Nakuru bure, amekuja nili nikwambie ya kwamba yote inawezekana, yote inawezekana.
Mm. Ehe. Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Na nimekwambia, ukiambia mwenzako yote inawezekana, kumbuka pia kumuuliza inawezekana.
Inawezekanaje? Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba akaja kwenye mkutano, akaona Yesu ako mbali sana.
Mm. Aha.
Protocol ile siwezi fikia Yesu, wale ambao wanamchunga siwezi nikafikia Yesu, nitapenyaje kwa hii security?
Hakika hawezi. Mm. Aha. Mm.
Pasta wa huu mkutano ni nani?
Ehe.
Nitamfikia aje?
Hakika.
Nitaongea na nani nimfikie?
Itawezekanaje jamani?
PA wake ni nani?
Aha.
Ni nani ninaweza nikanena naye ili ya kwamba nimfikie huyu Yesu anene tu jambo juu ya mtoto wangu?
Mm. Aha. Oh.
Wewe uko hapo unajiuliza ni nani ninaweza shika anene tu jambo kwa ajili ya ndoa yangu.
Ehe. Ah. Ah.
Unasema mimi pasi nimezunguka, hakuna kwa nabii sijaenda, hakuna maji sijapewa, hakuna chumvi sijapewa.
Aha. Aha. Hakika. Oh.
Mimi pasta hata vifagio mimi nimepatiwa, nimewekea bwana yangu maji, nimempuliza na maji akiwa amelala, lakini ndoa hii pasta haiponi.
Mm. Ehe. Ah. Hakika. Mm. Mm. Mm.
Ambie mwenzako yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Alafu unamuulizaje?
Inawezekanaje?
Kwa imani.
Kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule baba akaenda akashika wanafunzi wake, akasema, na huyu ninamwonanga na Yesu, huyu ninamwonanga na Yesu.
E. Aha. E.
Kwa hivyo wacha tu, badala ya nifikie Yesu, si wewe ukuje uombee mtoto wangu, si ukuje kwangu, si ukuje kwa hii biashara yangu tu, auombee hii biashara yangu.
Aha. Hakika. E. E. Aha.
Oi pasa, mimi nimeita wengi.
Aha.
Oi mchungaji, hata huku kwa hii biashara yangu kumechimbwa chimbwa, kuna vitu zimechimbiwa chini, lakini bado hata customer sioni.
E. Hakika. Vimewekwa. Ah. Oh.
Madeni itanimaliza, biashara inakunyiwa na madeni, nikiuza ni kulipa deni.
Aha. E. E.
Oi jameni, siwaambie mwenzako yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana kwa imani. Yote inawezekana kwa imani. Yote inawezekana kwa imani.
Alafu unamuulizaje inawezekanaje?
Inawezekanaje? E.
Akapeleka watoto kwa wanafunzi, mtoto kwa wanafunzi wa Yesu.
E.
Wacha wanafunzi waombe, wacha waombe, wacha wafukuze pepo, wacha waseme pepo iende.
Aha. E. Aha.
Pastor, mimi nimeamka saa 9 ya usiku, mimi nimeomba, nimeomba kwa lugha ya mama, nimeomba kwa Kikuyu, nikaomba kwa Kiluhya, nikapiga mapepo na miguu, nikatingisha ardhi, lakini mapepo haiendi.
Ah. Mm. Aha. Hakika. E. Aha. Hakika. Haiendi.
Imekatalia kwa boma pasi, haisongi, haiendi.
Oh. Aha.
Umaskini imekolea.
Aha.
Umaskini pasta, hii ndio ilimaliza baba yangu.
E.
Hii umaskini mchungaji ndio imemaliza boma yetu, na bado hata saa hii ninahangaika kwa hii umaskini.
Aha. E. Hakika. E. Ah.
Wewe usimwambie inawezekana, mwambie inawezekana, inawezekana.
Inawezekana kwa imani. Inawezekana kwa imani. Inawezekana kwa imani.
Alafu muulize inawezekanaje?
Aha. Anaje? Inawezekana kwa imani.
Shalabayande. Wanafunzi wakaombea mtoto hakupona, lakini Yesu akaangalia nyuma.
Aha.
Hey, sheleboza yande, nataka kukuambia tension ya Kristo imekupata.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yako sio ya bure, kelele yako sio ya bure.
Aha. Si ya bure.
Wakati alikuwa anahangaika, Anashindwa mtoto ataponywa na nani?
Aha.
Biblia inasema Yesu akapinduka na akaona mahali watu wamekusanyika.
I.
Kwa hivyo akataka kujua mkusanyiko huu ni wa nini.
I. I.
Jioni ya leo nimekuja kutangazia mtu mwenye ambaye anasema mimi pasta, ninaomba tu Yesu angalie hii boma, ninaomba tu Yesu angalie maisha yangu.
Aha. I. Ah.
Mimi nimetafuta kazi muda mrefu, ninaomba tu Yesu apinduke tu anione.
Oh. Ihi.
Mimi nimetamani kutoka kwa pombe, nimetamani kiu ya pombe iniondokee, nimetamani watoto wangu waache pombe.
Eh. Aha. Hakika.
Oi, Yesu apinduke tu, siakuje angalie hii boma yangu, siangalie watoto wa mama yangu wanahangaika na kufa kwa pombe na bangi, watoto wangu wanakufia kwa wizi.
Aha. Hakika kuje. I. Ihi. Ihi.
Oi, apinduke tu aniangalie pia mimi.
I. Yes.
Oi, uambie huyo mama yote inawezekana, yote inawezekana, yote inawezekana, yote inawezekana.
Yote inawezekana. Yote inawezekana. Yote inawezekana. Yote inawezekana.
Na wakati Yesu aliangalia, akakuja akasongea karibu, akafika mahali mtoto alikuwa.
I. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema wakati ile pepo iliona Yesu ikaanza kutingisha ule mtoto, ikaanza kumtingisha kwa sababu ilijua leo ni siku yangu ya mwisho hapa, leo ni siku yangu ya mwisho hapa.
Aha. I. Ikamtingiza. Ikamtingiza. I. Aha. I.
Nimekuja kukutangazia ndugu yangu, ati mimi pasi nimetumikia Mungu haki.
Hakika. I.
Oi, si nimeng'ung'uta kwa hii kazi ya Mungu.
Aha.
Pastor, si mimi kila siku niko kanisani.
Aha.
Oi, si mimi niko kanisani, lakini vile ninatumika ndio kunakuwa kugumu, ndio kunakuwa kugumu.
Hakika. Aha. I.
Nimekuja kukuambia mapepo imeona Yesu, hiyo shida imeona Yesu, na ndio maana inajitingisha, ndio maana inajitingisha, kwa sababu inajua mwisho wake umefika, ndio maana inajitingisha.
Aha. Nimemwona. Shamwona Yesu. Hakika. I. I.
Ndio maana umaskini umeanza kupiga binja kwa sababu umaskini unajua mwisho wake umefika.
Hakika. I. Aha. I.
Ambia mwenzako yote inawezekana katika jina la Yesu.
Mefika. Inawezekana. Na la Yesu Kristo.
Biblia ikasema Yesu akamuuliza, huyu mtoto amekuwa hivi muda gani?
I. I.
Akasema tangu azaliwe.
I.
Oi, haijalishi ati nimetafuta kazi pasi yaki. Oi, hii Nairobi nimetembea, hii Nairobi pastor, hata sipatangi kazi na si ati sijasoma, ati ni tangu nizaliwe.
Aha.
Na baba akamwambia ni tangu azaliwe, na hii shida imekaa sana, hii shida imekolea sana pasa.
Aha. I.
Na hapa hakika, na nasikia Mungu akiniambia, na Mungu ananiongelesha kuhusu mama mmoja tu ako kwa hizi duka, na unasema pasta, mimi watoto wangu nimewaongelesha sana, na si ati nimewalea vibaya, lakini wanahangaikia kwa pombe, wanahangaikia kwa wizi, na si ati nimewalea vibaya.
Aha. I. Aha. Hakika. I.
Mimi sio mama mbaya, na watoto wangu si ati ni wabaya, ni shetani tu amenikamatia watoto.
Aha. Aha. I.
Na Yesu akamwambia, baba kwanza akamwambia, kama tu unaweza hataya, kama tu unaweza, kama tu unaweza, ninaomba uponye huyu mtoto.
Aha. Ah. Mm. Aha.
Na Biblia inasema Yesu akamuuliza, ati kama ninaweza, ati kama ninaweza, ati kama ninaweza.
Hakika. Aha. Kama inaweza. Aha.
Alafu akamwambia yote
Inawezekana. Inawezekana.
yote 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 yote, kasia yote, kasia yote, uponyaji, ukombozi, yote, kazi, ndoa, yote,
Inawezekana. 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 Kwa imani.
yote inawezekana.
Inawezekana.
Na ndio nikakwambia uulize mwenzako inawezekana,
Aha. Inawezekanaje?
kwa sababu Yesu alipomaliza kusema yote inawezekana, akasema kwa imani.
Aha.
Mahali uliko usiku wa leo, ninakuomba tu inua imani yako katika jina la Yesu.
Inawezekana. Aha.
Inua imani yako kwa Yesu Kristo.
Aha.
Inua imani yako kwa Yesu Kristo. Biblia inasema amelaaniwa mtumainie mwanadamu.
Hakika.
Inua imani yako kwa Yesu Kristo.
Aha.
Biblia inasema amelaaniwa mtumainie mwanadamu.
Mwanadamu
Usiwatumainie wachawi na waroki, usiwatumainie waganga, watakula pesa zako bure, watakufungulia Malaana watamalisha boma yako.
watakufa, watakuacha. Hakika. Aha. Hakika.
Mtumainie Kristo. Inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako.
Oh. Hakika. Amen.
Yeye anasema yote yanawezekana.
Wezekana.
Kuokoa ndoa yako, yote inawezekana.
Yanawezekana.
Kuponya boma yenu, yote inawezekana.
Yote inawezekana.
Wewe unalia, pasta, mama yangu ni mgonjwa, na kutangazia yote inawezekana.
Inawezekana.
Wewe unasema, pasta, wazazi wangu ni wagonjwa, na kutangazia yote inawezekana.
Aha. Yote inawezekana.
Ati akamwambia aje, ukiweza hasataya, ukiweza Kristo unaweza kuponya mtoto wangu. Wacha nikwambie mchungaji, watu wengi kwa hii dunia saa hii si ati hawamwamini Mungu, si ati hawamjui Mungu.
Hallelujah. Aha.
Wanajua anatenda, wanajua Yesu anaokoa, wanajua Yesu anaponya, lakini kuna jambo moja tunajiuliza, woi, utaweza Yesu?
Hakika. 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 Aha.
Ukiweza Yesu, ukiweza. Kwa Kikuyu tunasemanga korona ohote, korona ohote, korona ohote, yani kama unaweza tu, yani kama unaweza, yani kama unaweza tu, kama unaweza tu.
Hakika. No nyala. Yani no nyalata. Kama unaweza.
Na mimi jioni ya leo nimekuja nikutangazie, nimekuja nikuambie neno moja, na ndio Bwana amenituma nalo.
Aha. Aha.
Wewe umekuwa ukilia, wewe umekuwa ukifunga tumbo, wewe umekuwa ukijiuliza, woi, inawezekana, inawezekana.
Hakika. Maswali mengi.
Sikatai ninaomba, sikatai ninatamani.
Aha.
Wewe unalia huku nje, unasema naonanga mambo ya kanisa ikiwa tamu, nasikianga nyimbo zikiwa sawa, lakini kuna kitu inanishikanga, kuna kitu inanikoseanga, sijui nifanye nini niingie kwa wokovu.
Aha. Aha. Ah. Ah. Aha.
Nimekuja kukuambia, Yesu Kristo anakuambia, unamuuliza, ninaweza nikaacha ulevi, ninaweza nikatoka kwa laana, ninaweza nikatoka kwa umaskini.
Hakika. Inaweza. Hakika. Ah.
Oi Yesu, hii umaskini sio yangu, nimerithi kwa jamii, mateseko na mahangaiko nimeiona kwetu kwa muda.
Aha. Ah. Aha. Ah.
Bwana anakuambia wewe, hata biashara unaweza fanya. Unajiuliza inawezekana, nani kwetu alifanya biashara?
Zekanaje?
Nimekuja na habari, nimekuja na neno, nimetumwa na Mungu nikwambie yote
Ah. Aha. Inawezekana.
inawezekana, yote inawezekana.
Inawezekana.
Napendanga hili neno kwa sababu wenye ambao wangenijua mbeleni hawangefikiria kama siku moja ningehubiri neno.
Aha.
Na a very good example is this. Kuja mami, kuja hapa. Simama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiambiwa leo huyu atahubiri injili, inaweza kuwa ngumu kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na si ati uko na ubaya ama chuki ama wivu, lakini itakuwa ngumu kuamini.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja kukuambia, Biblia inasema na Yesu Kristo anasema usiku wa leo ya kwamba yote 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 yote, hajasema moja, hajasema mbili ama nane, hajasema 10, hasemi ninaweza okoa moja, hasemi ninaweza okoa wawili, hasemi ni watatu, anasema yote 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 yote
Inawezekana. Inawezekana. Yote. Yote, yote, yote. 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 Yote.
inawezekana.
Inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndugu yako unaona akikunywa hapo nyumbani, ati anakunywa anatesa mama nyumbani.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimetumwa na Mungu nikwambie, kwa hiyo boma yenu, you will not serve God in vain.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote yanawezekana.
Inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My sister, utahubiri injili.
Amen.
Utahubiri injili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiu ya pombe itaisha.
Amen.
Kama mimi Mungu alinitoa kwa kuchanganya Guinness na konyagi, hata wewe Mungu atakutoa.
Aha. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimelelewa Kosovo Mathare. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sitakai kuongea hiyo mambo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Lakini my testimony is my testimony.
Amen.
Inasemangwa na wengine kwa sababu waliona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Singeweza kukunywa bia kama haijawekwa pombe kali.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heri wewe unatembea, wewe unanisikia, mimi siko nasikia.
Eh. Aha.
Na Kikuyu inasemangwa ndionaga ihu.